Pesa ambayo ni tuition fees ambayo wanalipiwa. Na kama kuna watoto ambao wanasoma shule ya kwenda shule na kurudi nyumbani, those day schools, kila mwanafunzi serikali imemlipia shilingi 22,000. Lakini kuna walimu wengine wakuu wengi ambao wameweka levy ya chakula ya lunch, na wakati ya lunch ikifika wanafukuza ule mtoto, anakosa mtihani, anakosa kusoma ati kwa sababu hajalipa pesa ya lunch. Mimi ningependa kuomba walimu wakuu, vile tunawapigania ili mupate hardship allowance, wakati ya lunch ikifika, kama mtoto hajalipa pesa ya lunch, wacha kwenda kule maharagwe nyumbani, lakini usimfukuze atoke darasani akose kufanya mtihani eti kwa sababu hajalipa pesa ya lunch. Sababu pesa ya lunch it's an optional levy. Yule ambaye ako na bursary analipa, yule ambaye hajalipa pesa ya lunch ajitafutie pale pa kukula lunch. Kama amekuja na mahindi, kama amekuja na ile chochote ambacho ako nayo akule, lakini usimnyime elimu ati kwa sababu hajalipa ile pesa ya lunch. Jambo yangu ya pili, mheshimiwa ambaye amekuwa hapa amezungumzia kuhusu hii maneno ya teen pregnancies. Sisi wote tumeweka bidii kwa masomo ili watoto ambao wameimba hapa wakuwe na future huko mbele, ili wao wakuwe ndio kifagio ya kufagia umaskini katika mahali ambapo wamezaliwa, wawasaidie mama yao, wawasaidie baba yao. Na wewe ukikuwa mwanaume, kama roho yako inapenda mtu ambaye amevaa uniform, chukua bibi yako wewe ndio mnunulie uniform avae, alafu umpatie mimba hata kama ni mara 10 kwa mwaka. Hakuna mtu atakupeleka kwa popote ya kukushitaki. Iko namna hiyo. Na wewe kama unapenda msichana mdogo ambaye ni mwembamba, kama bibi yako ni mnono, peleka yeye kwa gym, akuwe na mwili kama hiyo yangu. Wachana na watoto ya shule kabisa. Na wakiendelea hivi, kama hawatawacha, na nimewaambia sio wanaume wengi waliweza fika kama hapa Taita, waliweza kuwa kama wanaume kama 10, sababu mwanamume mmoja ako na timetable, anapea huyo mimba, anahama wiki hii ya pili, anaenda anapea mwingine pale mimba, wiki ile nyingine anapea yule mwingine pale mimba. Kama mtazidi kuendelea kupea mimba watoto ya shule, mimi kama mbunge wa Kimilili nitashirikiana na Bwire mbunge wenu, tupeleke mswada kwa Papa wa Roma atie sahihi kwamba ukipatikana umepea mtoto ya shule mimba, hiyo kitu yake ikatwe, ubaki tuna shimo ya kukojolea peke yake. Hatutaki wale watu ambao wanaharibu masomo ya watoto ya shule hapa. Na bwana Director of Education, mimi nataka waambie Dr. Belio Kipsang, nataka waambie waziri bwana Machogu kwamba wananchi wa Kenya wamechoka na kuambiwa takwimu ya wale wasichana ambao wamepata mimba kama wanafanya mtihani. Sasa kuanzia mwaka huu kwenda mbele, tunataka mtupatie majina na takwimu ya wale wanaume ambao wamepea hao wasichana mimba, na mtuambie ni kitu gani ambao mmefanya ili wale wanaume wasiendelee kupatia watoto wa shule mimba tena. Jambo yangu ya tatu ambayo ndio ya mwisho, Bwana DCC amekuwa hapa, ameongea vizuri kabisa, akasema hii ni constituency ambayo iko kwa mpaka, na ameomba Mheshimiwa Moses WETANGULA amsaidie tukuwe na police station nyingi na tukuwe na magari ya polisi mingi ya kufanya patrol hapa. Mimi nimesikia sababu hiyo maneno, nikifika pale kama Nairobi nitanongozea huyo speaker nitilie mkazo. Lakini wewe bwana commissioner, nataka nikupatie mtihani mbili peke yake. Ukipita hiyo tutakuletea magari. Kama utaanguka hiyo magari hatutaleta. Mtihani ya kwanza, hiyo magari ikikuja, utumie hiyo magari kutafuta wakora. Usitumie hiyo magari kuhangaisha wananchi hawa ya kuwakamata kamata kuwapeleka police station. Unapata muda wako barabara, ako na stress, ako na njaa, anatembea kama mwenye anataka kuanguka, unakamata ati yeye ni mtu mlevi. Na wewe mwenyewe unakunywa Tusker na Pilsner kwa bar kila siku jioni. Mtu kama ako kwa barabara unakamata yeye hapo. Sasa ile mtihani ukipita kwamba utatumia ile magari kukamata kamata wananchi, tutakuletea magari ya kukamata wahalifu. Swali ya pili ambayo nataka pia upite ile mtihani. Huyu Bwire zamani alikuwa mjumbe ya upinzani, lakini saa hii ni mjumbe wa serikali. Wananchi hawa kidogo tu wengi walipotea wakapigia kura yule mzee, lakini wale ambao walitupigia na wale hawakutupigia, Saa hii Mungu ametuongeleshea saa hii hawa.